Si Yesu alisema kazi itaanza Jerusalem?
Ilionekana safari ya kutuliza eneo la Mlima Kenya lililokuwa limejawa na tumbo joto la kitakachojiri kufuatia kuanza kwa mazungumzo kati ya serikali na upinzani yanayosimamiwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
Anaitwa Riggy G.
Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa Mlima Kenya kuwa hana nia ya kufanya handisheki na kinara wa Azimio Raila Odinga ili kutuliza joto la kisiasa lililoko nchini.
Mnataka tuendelee ati kuongea mambo ya saba? Ati wao sijui kiongozi gani atapata nini? Hawa watu tumewaambia mapema mchana, Kenya will never again entertain currency around violence. Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya.
Na hivyo rais amewataka viongozi wa Azimio wasubiri kinyang'anyiro cha mwaka 2027 iwapo wanataka nafasi ya kuliongoza taifa.
Wawache kujisumbua, wawache maandamano, hata wafanye maandamano kiasi gani, mambo ya nusu mkate na handshake hakuna.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alimhakikishia Ruto uungwaji mkono wa 100% kutoka Mlima Kenya endapo hatakubaliana na upinzani kugawa serikali.
Na sisi tumemwambia huyu rais wetu ametembea hapa mlima, tumemkaribisha kama mfalme wetu na tumemhakikishia sisi tutaunga yeye mkono, na tumemwambia si yeye akae ngumu. Kuna watu walikuwa wanajaribu kumsukuma vile walisukuma Uhuru, ati auziwe uoga na mtu ya kitendawili amlete kwa serikali. Mnaweza kubali?
Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili sijui na nini na nini, tukawanyorosha waende nyumbani ama namna gani? Na wakitaka siwangojee 2027 ndio tutawaonyesha kivumbi mara hii. Sijui kama hata watapata hata agent ya kusimamia mambo yao.
Mambo ya nusu mkate na handshake na cooperation na kunusanusa serikali na kukaribia serikali hakuna.
Mumetupea ruhusa na Kimani Ichung'wah na Sieni na wale wengine tuweke mzee kwa wheelbarrow. Mimi Kimani Ichung'wah ningesema leo, kwa sababu tuko na kazi hapa na Rumoro na tuko na ingine Kirinyaga na ingine Thika, wachana na mazungumzo, tuendelee na kazi.
Ruto anakamilisha ziara yake ya Mlimani akiwa na matumaini kuwa amewashawishi wenyeji kuwa nafasi yao serikalini ipo imara. Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.